Least tumejaribisha, kwa sababu kuwa tu nominated ni kitu kikubwa sana na kina muhimu sana, yani kwa sababu kama walivyosema kwenye kinyang'anyiro kulikuwa kuna movie kazi karibia 150, kuwepo tu kwenye top 10 tayari mtu unajichukulia kwamba okay, there is something. So I hope the best for myself. I wish the best for myself na kwa kila ambaye yuko nominated, na basi inshallah.
Msanii gani ambaye unamhofia katika vinyang'anyiro ambavyo umekuwa nao?
Well, kuwepo tu kwenye category moja lazima muhofiane wote, kwa sababu majaji ndo wanaojua nini wameangalia, yani nini, vitu gani wameviconsider, wametafuta kitu gani. Jiulize kwa nini wao. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba namhofia karibia kila mtu ambaye niko nominated naye, nisiwe mwongo. Yeah.
Tunaona filamu moja ambayo umecheza ile ya Cops Enemy inatarajiwa kuonyeshwa Netflix.
Yes. Ndio.
Wewe kama msanii, kazi yako kuonyeshwa Netflix inakupa motisha gani?
Yani kwa sababu mimi unajua most of the time napendaga kufanya kitu mimi mwenyewe, kwamba yani kitendo cha kuwa tu kwamba sina uhakika, lakini na ile kidogo moyo kwamba itakuja kuonesha Netflix, alafu ni kazi ambayo niko featured in, inanipa mimi strength zaidi ya kuja kufanya kazi yangu mwenyewe, and then kesho kesho kutwa nikasema kwamba Wema Sepetu, hii kazi yangu iko Netflix. Kwa hiyo imenipa moyo, imenipa courage. Yeah, so it's a good thing.
Mwaka jana ulikuwa nominated na ulishinda tuzo. Mwaka huu pia umekuwa nominated. What if ukakosa tuzo moja wapo kati ya zote, utajisikiaje?
Well, kushindwa na kushinda yote iko kwenye masuala ya mashindano. Itaniumiza kwa sababu mwisho wa siku, obviously, mwisho wa siku tukiwa tunafanya mashindano kila mtu anataka ashinde. Itaniumiza, lakini pia itanipa nguvu kufanya zaidi next year. Sijui unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo let's hope for the best.
Madam, tangu kushinda tuzo last year kushinda mpaka sasa hivi umekuwa tena nominated, kitu gani kimebadilika kwenye kazi yako? Tuzo imebadilisha nini yani?
Well, naweza kusema kwamba not completely tuzo zimenibadilisha au nimekaza tu pale pale ambapo nilikuwa nipo. Kila siku nazidi kusema nataka nifanye zaidi ya jana, and nyewe mnajua kabisa mimi ninavyopenda, napenda sana kazi yangu, nisiwe muongo. I love acting, I take it very seriously. Kwa hiyo nimekaza nuts and yeah, that's about it. That's about it.
Neno moja kwa Watanzania waliokuwezesha wewe kuwepo hapa siku ya leo.
Well, nawaambia kwanza asante sana. Tumekuwa hatuna kipindi kirefu cha kupiga kura. Nadhani wote tunajua kwamba kwa kipindi cha muda kidogo nilikuwa nimefungiwa na bodi ya filamu. Kwa hiyo hata pale ambapo wameniachia nilijikuta kwamba niko nje ya muda, sababu wenzangu wengi walikuwa tayari wameshafanya campaign za watu kupiga kura and what not. So nawashukuru sawa, lakini to expect chochote.
Suti yako matata sana, nani amekuvalisha? Mpe shout out.
Anaitwa JM. Yes.
Sana, sio kadinda tena.
Ah, no, huyu hapa JM ndo kashughulikia mpango.
Swali la mwisho la kuuliza, kama wewe ni moja kati ya waigizaji ambao wanapendwa sana na watu, na if I'm not mistaken umeshinda pia tuzo ya
Mwigizaji wa kike anayependwa. Yes.
what do you think of hizi ups and down ambazo zimetokea hapa katikati? Do you think umekuwa kwa kiasi fulani pia wale watu ambao wanakupenda au kuona?
Kama watu wanakupenda, wanakupenda tu. Hivyo yani.